Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Ni katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambao unawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold, timu ambayo imepanda daraja. Ndani ya hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza tumeshuhudia Simba Sports Club wakipata bao 1-0, na bao ambalo limefungwa na mchezaji ingizo jipya kwa msimu wa 2021 2022 Peter Banda. Peter Banda amefunga bao na asisti ikitoka kwa Kibu Dennis. Yes, tumeshuhudia performance ya Peter Banda ikiwa inazidi kuongezeka mara baada ya leo kuanza katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, Simba naweza nikasema wamecheza vizuri, lakini pia na upande wa Geita Gold wamecheza vizuri. Kama Simba Sports Club wangezitumia zaidi nafasi vizuri zaidi au baadhi ya pasi zingeenda kama ambavyo walitarajia, tungeshuhudia zaidi ya mabao matatu kwa upande wa Simba, huku John Raphael Bocco akiwa amekosa bao la wazi kabisa. Nadhani tumeshuhudia, lakini pia tukishuhudia baadhi ya mistake ambazo zimefanywa na Lali Bwali ambazo huenda kama angefanya vizuri Simba wangefunga zaidi ya bao moja. Lakini pia na Geita Gold nao wamepata nafasi ambazo hawajazitumia vizuri. Je, unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitatamatika vipi? Geita Gold kurudisha bao au Simba kuongeza bao? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment section. Asante.